Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa na ndugu wananchi, kwa kuzingatia baadhi ya changamoto nilizozitaja na mabadiliko ya haraka yanayoendelea duniani, hususan ya kiteknolojia, kiuchumi na mazingira, ni vyema maandalizi ya Dira ya 2050 pamoja na mambo mengine yazingatie mambo yafuatayo. Jambo la kwanza ni kuimarisha uwezo wa uchumi uliojengwa hadi sasa na kuimarisha pia mafanikio yaliyopatikana katika utekelezaji wa Dira ya 2025. Consolidating the gains we have had. Jambo la pili ni kutumia fursa ambazo hatujazitumia ipasavyo hadi sasa na kuzikamata fursa zinazochipukia. Na hapa nina mifano mingi. Kwanza, katika kilimo, Tanzania ina fursa kubwa ya kuwa ghala la chakula katika bara la Afrika na hata Mashariki ya Kati na duniani, kama tukilenga uzalishaji mkubwa wa mahindi, ngano, shairi, maharage ya soya, sukari, mafuta ya kupikia, korosho, matunda, mboga mboga na viungo na kuendelea. Pili ni upande wa mifugo na uvuvi. Na hapa ni vema tukaangalia uwekezaji katika viwanda vya nyama, maziwa, ngozi, uzalishaji wa malisho na chakula cha mifugo, na pia uvuvi na ufugaji wa samaki na uchakataji wake. Eneo la tatu ni mazao ya misitu. Na hapa itatupasa tuangalie viwanda vya bidhaa za mbao, nyuki na dawa. Eneo la nne ni uongezaji thamani ya mazao yote, mazao ghafi na madini. Eneo la tano ni uvunaji wa rasilimali za kimkakati ili kujenga viwanda. Tuna gesi asilia na kwa hiyo tuna fursa ya kujenga kiwanda cha kuchakata gesi asili, LNG plant, lakini pia viwanda vya kemikali, petrochemical industries, ikiwemo mbolea. Tuna makaa ya mawe na chuma, Mchuchuma na Liganga. Tuna nikeli ambayo tunaweza kuitumia kujenga kiwanda cha betri. Tuna magadi soda kwa ajili ya kiwanda cha bidhaa za vioo, glass. Tuna gesi ya helium kule Ziwa Rukwa ambayo ni mahususi kwa ajili ya utengenezaji wa vifaa vya hospitali kama MRI. Lakini tuna madini adimu ya ardhini, wenyewe wanaita rare earth elements, kwa ajili ya viwanda vya kutumia teknolojia ya juu, high tech industries, kwa ajili ya kutengeneza vitu kama simu janja, kamera za kidijitali, kompyuta, televisheni na kadhalika. Lakini pia fursa nyingine ni matumizi ya nguvu kazi kubwa ya vijana tulionao hapa nchini. Tuna fursa ya bahari na maziwa makubwa tulionayo kwa ajili ya huduma za bandari na uvunaji endelevu wa rasilimali tulizonazo. Tunayo fursa ya kuwa kitovu cha usafirishaji na huduma kwa nchi za maziwa makuu, yani transport and logistics hub. Tuna fursa ya utalii wa kila aina. Tuna fursa ya kutumia miji yetu inayokuwa haraka kuwa kitovu cha ukuaji wa uchumi, yani growth centers. Lakini pia uvunaji na matumizi ya nishati jadidifu ikiwemo jua, joto ardhi, upepo, mawimbi ya bahari na biomass, na matumizi ya taka ngumu kwa ajili ya kuzalisha mbolea na biogas.
Na mwisho, tunayo fursa ya lugha na utamaduni wa Mtanzania, ikiwemo kubidhaisha lugha ya Kiswahili, sanaa, michezo na shughuli za ubunifu, yani creative industries. Jambo la tatu muhimu sana ambalo ni muhimu likazingatiwa na wataalamu wetu ni elimu, na hususan elimu ya sayansi, ufundi na ufundi stadi, utafiti na maendeleo na ubunifu, ili kukuza ujuzi na uwezo wa nguvu kazi ya taifa letu. Jambo la nne kwa fikra yangu ni namna gani tutavutia na kuasili teknolojia ili kukuza tija katika sekta zote za uzalishaji na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, ikiwa ni pamoja na kuingia ubia wa kimkakati ili kuiwezesha Tanzania kuwapita washindani wetu katika kipindi kifupi, wenyewe wanaita leapfrogging. Jambo la tano ni kubaini kiuhalisia rasilimali zote zitakazohitajika kuwezesha utekelezaji makini na si utekelezaji wa mazoea wa dira mpya na mipango, na kubainisha mfumo thabiti wa ufuatiliaji na tathmini kwa kuangalia vigezo mahususi vilivyowekwa au vitakavyoweka, key performance indicators. Na jambo la sita ambalo ningeshauri ni kwamba timu zetu ni muhimu kujifunza kutoka katika nchi zilizofanikiwa kuendelea kwa kasi kuanzia miaka 1960 na hususan zile za Asia. Vile vile waangalie namna nchi zilivyojikwamua kutoka katika kitanzi cha uchumi wa kati, wenyewe wanaita middle income trap. Uzoefu unaonyesha nchi nyingi aidha zinaganda kwa muda mrefu katika uchumi wa kipato cha kati au hata kurudi nyuma. Kwa hiyo inatupasa tuangalie nini kiini cha hali hiyo na namna gani dira yetu mpya 2050 itasaidia kutuvusha kwa kishindo kutoka katika hatua hii tuliyofikia hivi sasa. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa na ndugu wananchi, tumeelezwa hapa kuwa maandalizi ya awali ya dira ya 2050 yameanza kwa kuteua wajumbe wa timu ya uratibu, timu ya uandishi na timu ya uhakiki, na pia umetayarishwa mwongozo wa uratibu wa maandalizi ya dira ya taifa ya maendeleo ya 2050. Na kwa mujibu wa ratiba, hapa leo nitakabidhi rasmi mwongozo huo kwa timu hizi ili kazi ianze mara moja. Napenda nitumie fursa hii kutoa pongezi kwa wajumbe wa timu hizo kwa kuaminiwa na kupewa jukumu hili adhimu na kubwa kwa mustakabali wa maendeleo ya taifa letu. Serikali na Watanzania wote tuna matarajio makubwa kwenu katika maandalizi ya dira bora ya taifa ya maendeleo ya 2050. Na hivyo mnapaswa kufanya kazi kwa weledi mkubwa, kwa ubunifu, uzalendo na kujituma. This is a call to duty. Dira mpya itakayoanza kuandaliwa baada ya uzinduzi tunaofanya leo inategemewa kuakisi maono, matamanio na mitazamo ya Watanzania kuhusu mustakabali wa nchi yetu katika kipindi cha miaka 25 ijayo.